Kuendelea kupigania mbio za ubingwa,
Bado kwa sababu mechi mimi naamini bado ziko nyingi, Bado haijaisha, na sisi huwa tunakata tamaa ligi inapokuwa imekwisha.
ligi bado haijaisha.
Mimi nasemaje, bado muda upo na bado mechi zipo, lolote linatokea kwenye mpira. Ndio maana tunaambiwa kwenye mpira kuna matokeo magumu sana ambayo huwezi kuyatarajia. Kwa hiyo unaweza ukajiamini afu mwisho wa siku unajua ushangaa unapigwa chini afu watu wanapanda juu, unajua ushangaa da bwana ndio muda ushaisha tena kombe watu wanachukua.
Lakini kuna mashabiki wa Simba wanaonekana wamekata tamaa na ubingwa, kwamba Tugombanie nafasi ya pili.
Sio wana michezo. Sio wana michezo. Mwana michezo huwezi kukata tamaa siku zote. Yaani ukiwa mwana michezo utakiwa muda wote yani upambane ili nafasi uweze kuipata. Lakini ukianza kukata tamaa mapema, unadhihirisha kwamba wewe sio mwana michezo. Tunachosema ni kwamba tuisupport timu yetu, sababu hii ndio timu yetu. Hatuna timu nyingine. Hakuna Simba nyingine zaidi ya hii. Sawa? Na sisi ndio tumeipenda Simba. Sijui umeelewa? Hakuna sababu ya kuisupport mwanzo mwisho. Nafasi yoyote itakao kuwepo Simba, basi na sisi tunatakiwa tuisupport kwa sababu ndio klabu yetu. Mimi ninachosema ni kwamba ni wakati tu viongozi wetu wakae vizuri kwenye usajili. Tunaenda kwenye dirisha la usajili, basi tusajili wachezaji ambao wanakuja kuingia moja kwa moja katika timu. Sio tena tunasajili wachezaji wanakuja wanakaa, inakuwa ile ni hasara kwetu.
Bwana, hili la mashabiki wa Simba kufika kwa namba ndogo uwanjani, pengine unaweza kulizungumzia?
Mimi naweza nikasema labda inawezekana muda wa kazi, kwa sababu mechi imechezwa wakati wa kazi na kunawezekana wengine wengi walikuwa wako kwenye majukumu yao. Kwa hiyo siwezi kulilaumu sana wala kulihukumu sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba waliokuja yani ndio wamekuja kuwakilisha ambao hawajakuja. Kwa hiyo sisi tumekuja tumewakilisha ambao hawajafika, lakini mimi naamini Simba, mshabiki wa Simba hawezi kukaa nyumbani kama yuko na muda, hawezi kukaa nyumbani, lazima aje kuisupport timu yake kwa sababu hii ndio timu yetu, hatuna timu zaidi ya hii.
Mchezo wenu unaofuata wa NBC Premier League ni dhidi ya Azam FC.
Ya nadhani kabla ya Azam tutacheza kwanza na Tabora tarehe 6.
Na Tabora tarehe 6, yes.
Hiyo nadhani pia ni wakati wake Mgunda. Mimi napenda kumnukuu kwamba mazuri tutayachukua, tunaendelea kuyaboresha, na mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi. Mimi naamini katika mchezo wa leo mwalimu Mgunda kaona kila kitu, namwachia jukumu leo. Kama leo nilipokuwa nimemwachia jukumu, kaja kunipa matokeo pointi 3 magoli 2. Kwa hiyo naamini hata mechi ya tarehe 6 atanipa matokeo mazuri. Yeah.
Pengine sasa wakati mnaelekea kumaliza msimu, kwa namna ambavyo kikosi chako umekitazama tangu msimu umeanza, maeneo gani unafikiri yanapaswa kuboresha kuelekea msimu ujao?
Mimi naona katika nafasi ambayo tunatakiwa kuiboresha sana ni striker, kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi na tunashindwa kupata na, yani kuzifanya ziwe matokeo. Kwa hiyo zile nafasi tunazipata tunazitengeneza nyingi, kwa sababu hakuna mechi ambayo amecheza Simba hajatengeneza nafasi. Lazima katengeneza nafasi zaidi ya 10. Sasa je, tutapata wapi mtu ambaye zile nafasi tunazozitengeneza zitupe matokeo za pointi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni wakati la benchi la ufundi na viongozi kukaa, zile nafasi kwa tunazitengeneza, je, tupate mtu sahihi ambaye atakuja kutatua tatizo lile ambalo tunalo.
Bwana, barua mmeipokea?
Barua ya
Mtani anataka watu.
Mtani ujue kazoea propaganda. Tushamzoea kwa sababu mtani siku zote huwa anasajili wachezaji wa Simba kipindi hiki. Lakini kwenye kucheza wakati muda ukifika wa kucheza wale wachezaji wanakuwa kwenye timu yao ya Simba. Kwa hiyo mtani ni propaganda. Sijui umeelewa? Na ndio muda wake kupiga propaganda. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba yeye apige propaganda, sisi tumekaa tumetulia. Sisi tunaye, hatuna shida.
Wanasema mwamba wa Lusaka huenda tukamwona mitaa ya Twiga na Jangwani.
Wanahangaika siku zote, hakuna mwamba Lusaka tangu wamekuja kwenye hii nchi, hakuna usajili uliopita hajasajiliwa Yanga.
Lakini tetesi zinasema hivi.
Ndio nakwambiaje?
Kibu naye inasemekana huenda akala nyoya.
Ni maneno. Ujue maneno ujue wazuii. Kipindi hiki ndio kipindi cha vyombo vya habari, kipindi cha wachambuzi wote, ndio kipindi chao cha kupiga hela. Kwa sababu ndio kipindi cha kuweka vitu watu kuvifuatilia. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba muda bado. Sawa. Mwisho wa siku wachezaji wote wa Simba wanaotakiwa na Simba watabaki Simba, na ambao hawahitajiki na Simba basi wataachiwa waondoke.
Ikatokea mtani akahitaji, mko tayari?
Afuate utaratibu, hakuna shida. Ujue sisi wafanya biashara.
Mko tayari kumwachia chama?
Kama atakuwa kafikia muda, kwa sababu hata mara kwanza tushai kumuuza. Akifikia kwenye hesabu anaachiwa.
Kibu pia.
Yaani ni hela. Lete hela tunakuachia.
Hata wakimhitaji Ayubu mko tayari.
Yoyote atakayehitajika, lakini waje mzigo utakaotajiwa akiwa tayari tuwaachia.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu. Asante sana.